Fasihi Pita na 10.
Karibu sana mwanafasihi katika channel yetu ya Fasihi Media House ambapo tunakuwa tunakupa update ya vitu mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo unakuwa uyafahamu au la unaweza kuwa unafahamu. Lakini siku ya leo ama katika kipindi hiki utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Bi Zainab, ambaye nikiwa nakupa mambo 10 ambayo kwa namna moja au nyingine utakuwa unayafahamu au kutokuyafahamu.
Fasihi Pita na 10.
Tuko katika mwezi wa mapenzi au mwezi wa wapendanao, yani February, na tarehe 14 itakuwa ni kilele cha siku ya Valentine's Day, siku ya wapendanao kama tunavyojua. Lakini kabla hatujafika huko, ningependa kukupa mambo 10 ambayo nadhani kwa namna moja au nyingine, kama nilivyosema hapo awali, unaweza kuwa unayafahamu au uyafahamu. Kitu cha kwanza ningependa kukujulisha kwamba Valentine's Day ni siku ambayo inasherehekewa kila tarehe 14 ya Februari katika kila mwaka ambao upo katika hii sayari, yani katika miaka yote tunavyoendelea kuzunguka, tarehe 14 Februari basi huwa ndo siku ya wapendanao duniani. Lakini siku hii imeanza kusherehekewa katika karne ya 5 ambapo ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya wapendanao tu. Lakini kama tunavyojua kwa sasa tunaona ni siku ya mapenzi zaidi, yani ya watu wawili wanaopendana kinamna nyingine ile. Imeanza kusherehekewa mnamo karne ya 14 kama siku yenyewe ilivyo. Lakini hizi 10 za leo ninazokuja kukuachia hapa kutoka Fasihi Media House Morogoro ni kwamba kuna kitu ambacho wengi tunakuwa tunacho kichwani, nadharia ya kwamba siku hii ni siku ya rangi nyekundu. Lasha, napenda kukujulisha kwamba siku hii si siku ya rangi nyekundu tu, lakini kuna rangi mbalimbali ambazo ziko takriban 10 unaweza ukazitumia ndani ya hii siku, na kila rangi ikiwa ina maana yake. Sasa kama kipindi chenyewe kinavyokuambia chukua 10 hizi, naomba nikupe hizo rangi 10 na maana zake za kuvaa siku ya Valentine's Day. Na kwa wewe ambaye utakuwa ufahamu hiki kitu, basi ujue ukivaa rangi fulani nitakayokutajia ujue ina maana gani au inawakilisha nini katika hiyo siku ya tarehe 14 Februari, au naweza nikasema katika msimu huu wa wapendanao duniani, si Tanzania tu. Tukianza na rangi ya kwanza ni rangi nyekundu yenyewe. Kama tunavyojua kwamba yoyote anayevaa rangi nyekundu inaashiria upendo, ya kwamba yupo katika mahusiano. Kwa hiyo ndani ya siku hiyo au ndani ya kipindi hiki ukivaa rangi nyekundu ukipita napo mtaani, tutajua kwamba wewe upo katika mahusiano yaliyoshiba kabisa. Lakini rangi ya pili ni rangi ya blue. Rangi ya maji tunasema kwamba hii rangi, tunasema kwamba utakayevaa hii rangi ya blue unakaribisha, tunaita invitation kwa yule anayetaka kuja kukuapproach au kuja kukufuata na kuomba mahusiano na wewe. Kwa hiyo atakayevaa rangi ya blue atakuwa anamaanisha kwamba yeye yuko available kwa ajili ya kupokea invitation za watu tofauti tofauti. Rangi ya tatu ni rangi ya kijani, ambapo hii rangi inamaanisha unasubiri. Ina maana kwa mtoto wa kike haswa akivaa hii rangi ya kijani katika msimu huu au katika kilele kile cha siku ya tarehe 14 Februari, atakuwa anawaambia vijana kwamba yeye anasubiri, kwamba muda wake ni bado. Pia kuna rangi nyeusi, ambayo rangi nyeusi huashiria kuwa umekataliwa. Sasa mimi mwenyewe nina mtandio mweusi, lakini msizani kwamba umekataliwa. Mimi hapa nimevaa rangi tofauti tofauti na kila rangi ina maana yake na nitakwenda kukueleza. Pia kuna rangi nyeupe ambayo pia nayo hii rangi inakwambia wewe unayeniangalia hapo kwa sasa ni kwamba usije, mimi tayari niko booked. Kama ni siti namba 36 ya basi ya kwenda Dar es Salaam, basi ishachukuliwa tiketi yake, jaribu siti nyingine. Na pia rangi inayofuata ni orange au rangi ya chungwa. Hii rangi tunaambiwa ni kwamba ni rangi ya kwenda kuombea mahusiano ya zaidi, au wazungu wanasema kupropose. Either can you be my girlfriend, can you be my fiance, au can you be my wife. Kwa hiyo atakayevaa rangi ya chungwa ama ya orange kwa lugha ya kigeni ni yule mtu atakayeenda kupropose ndani ya siku ya Valentine's Day. Pia rangi nyingine ni rangi ya pink. Hii ni Hususa kwa watoto wa kike. Atakayevaa rangi ya pink ndani ya msimu huu wa wapendanao ama tarehe 14 ambayo ndo siku ya kilele chenyewe, basi ni mtu ambaye atakuwa anawaambia vijana wengine wa kiume nje kwamba mimi tayari nimemkubalia mtu fulani, kwamba kuna mtoto mama Juma kule, mimi tayari nishamkubalia na soon atanieka ndani, huyu atakayevaa rangi ya pink. Lakini kuna rangi ya grey na purple. Hii ni rangi yenye maana moja au ni rangi mbili tofauti, lakini katika msimu huu wa wapendanao ni rangi ambazo zinakuwa zina maana moja, ambao tunaambiwa kwamba hizi rangi zinakwambia I'm not interested, siko, tunasema tayari au nakuwa nakosea? Basi tunaambiwa siko tayari au jaribu tena nafasi yako mwaka mwingine au next time. Pia kuna rangi ya njano ama yellow kwa lugha ya Kigeni, ambapo hii rangi ni nzuri kwa macho, lakini kwa maana ya ukivaa katika msimu huu inakuwa ina maana inayoumiza kidogo kwamba umeachwa, iwe kwa mtoto wa kike ama mtoto wa kiume. Na tunaenda katika rangi ya mwisho ambayo ni rangi ya brown. Pia mimi nimeivaa, ni kwamba it's a broken heart, lakini mimi siko na broken heart, niko na Valentine wangu vizuri tu tunaishi. Ungana nasi tena katika siku nyingine, katika kipindi hiki hiki cha Chukua Kumi Hizi, na hapa nimetoka kukupa 10 za siku ya Valentine, ambayo ni rangi gani ambazo unatakiwa uvae au rangi utakazovaa zinaashiria nini katika siku hii. Si siku tu ya makopakopa mekundu, lakini ni siku ya vitu vingi na vingi na vingi. Endelea kuwa nasi, lakini kabla sijamaliza, usikosee au usiondoke bila kusubscribe katika kitufe chekundu kilichokuwa hapo chini, lakini pia unaweza ukabonyeza notification bell ili popote tunapokuwa tuna upload vitu vyetu uweze kupata alert ya kwamba Fasihi Media House imeleta kitu kipya. Ungana nami tena siku nyingine. Bye bye.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.